Ehe, sasa sikia nikwambie Mima, unakumbuka vile vitu tulivyokuwa tunazungumziaga kuhusu uchawi? Sasa huku nimevikuta live, yale mambo ni yapo kweli. Mi nimekuja huku kwa shangazi yangu, nimekutana nayo kwa macho yangu. Eh, nimekuja huku kwa anti. Sasa sikia nikwambie, yaani we cha kufanya, ehe, wewe kesho asubuhi njoo, yaani bila kuchelewa, aga vizuri hapo chuo, njoo tufanye research sisi wenyewe, alafu tukishakamilisha mambo yetu huku tunarudi zetu chuo. Uone kama tutajibebea umaarufu. Eh, we fanya hivyo, yaani kwa macho yangu, kwa macho yangu nimeona, sijasimuliwa. Ngoja nitakupigia. Anti nini lakini?
Unachokataa kitu gani? Wewe si umesema umeona mizimu wewe?
Ndiyo.
Sasa unafikiri ulichokiona ni kitu cha kawaida, sio? Umeona kitu cha ajabu na cha hatari sana, kitu ambacho hata bibi wa mizimu hajawahi kukiona toka azaliwe. Sasa basi, nisikilize na kufunga hiki kitambaa.
Ah, yaani anti bwana, sio unaniumiza.
Sasa nisikilize kwa makini. Hicho kitambaa nilichokuvalisha usikivue usiku, usikivue mchana, muda wote unatakiwa uwe umekivaa hicho kitambaa, sio usiku, sio mchana. Ni marufuku kukivua hiko kitambaa.
Yaani tunaamini ushirikina wewe.
Ndio nakwambia hivyo. Sasa wewe dharau mizimu uone madhara yake.
Unajua nini ndugu yangu Muha?
Mhm.
Huku kwetu sisi huwa tunaishi kwa kuamini mila na desturi.
Ehe. Sawa sawa.
Hususani hapa katika kijiji chetu sisi huwa bado tunaamini mizimu na ndio sehemu tunakuja kufanya ibada na kuomba matatizo yetu yote yatatuliwe.
Eh.
Katika kijiji chote unachokiona hiki.
Ehe. Hiki.
Ehe.
Mm.
Hapa sisi ndo mzimuni, na sheria ya hapa kila mgeni akija lazima tumlete katika mzimu, anakuja kutambika imadi aishi kwa amani katika kijiji.
Ehe. Mm. Wapi sasa hapa ndo hapa?
Ehe, hapa ndo sehemu ya kufanya ibada na vitu vyetu vyote vinaendelea hapa.
Ah. Mimi bwana wewe usinidanganye bwana. Mimi kabla hujamaliza kuongea naona wewe unanidanganya kabisa. Tumetoka kule kote tulipozunguka na maana kwamba muone uje kunidanganyia hapa.
Na utaratibu wetu katika kijiji, sisi mgeni akija lazima tumlete katika.
Huo sio uniambie sio ni utaratibu, mimi na bado nakubishia. Niambie kwanza vizuri. Wewe utanidanganyaje mambo haya kwa mnakuja jimu mnaabudu, jimu mnafanya nini haya? Huyu ni nani sasa?
Tulia basi, lazima uwe mstaarabu unapofika katika mji wa watu, lazima ufuate utaratibu.
Sihitaji ustaarabu, mimi usinidanganye, nishasema. Usinidanganye kabisa, unataka tukorofiane sasa hivi kabisa. Wewe unataka kunidanganya mimi? Hivi kweli wewe mnaona mimi mtoto eh? Mimi nimetoka mbali bwana wewe. Sasa nikwambie sasa, tafuta mtu wa kumdanganya sio mimi. Mimi ukinidanganya mimi na akili zangu, nimetoka mbali kabisa. Wewe mwenyewe unajua kabisa nimetoka mimi mwenyewe mkoani huko Kigoma. Wewe unakuja unafika unanidanganyia hapa mimi. Eti kwamba unaabudu jiwi, sijui umesema jimu unaabudu mleta mvua, jimu unafanya nini? Mimi miduda hii naweza nikaisambua sambua niangalie kama kuna kitu kiko hapa, nione kiko kitu gani.
Umesikia? Unapoingia katika mji wa watu, cha kwanza lazima ufuate utaratibu na uwe mtu wa busara sana. Sifikirii mimi nakuelekeza kitu kama mwenyeji wa kijiji hiki na mimi ndo nilokupokea.
Sitaki kunielekeze, nishasema sitaki kunielekeze. Wewe unanielekezaje mambo kama haya? Wewe unanielekezaje? Tena umekomaa kabisa eti kwamba hapa wanaabudu watu, ji kuna mvua. Haya zinyeshe tuone. Zinyeshe tuone, si unaniangalia.
Tulia basi, angalia, we ni mgeni, lisije likakuta jambo sisi tukashindwa tunaanzia wapi.
Mgeni mgeni kitu gani? Hakuna mgeni. Hakuna mgeni, usinidanganye.
Mambo ya kijinga kijinga haya eti oh, eji kwamba kuna mtu ji kuna nyesha mvua. Mvua saa ngapi? Haya zinyeshe, si tuko hapa. Wewe kama unaamini mambo haya.
Unajua ndugu yangu, unaweza ukapata tatizo ukapata shida na familia nzima.
Tatizo gani? Mimi usinibishie. Nimetoka mbali huko nilipotokea, mbona sikuyaona eti kwamba hapa kuna mzimu? Haya mzimu nikamate nione.
Hivi nyewe kwenu hakuna wakubwa?
Hivi wewe unataka uniongopee kwamba wakubwa ndio wanafanya vitu hivi?
Kwenu hakuna mila na desturi?
Ntumpende muso wawe, ntumpende. Tumpende jewe ndiyerewa. Jewe ndavuye mukijiji. Sasa wewe hagwa kumpenda magambo nkaya. Ibi hakuna tumpende. Usiniongopee kabisa. Usiniongopee kabisa, mimi na akili zangu jue. Haya madude haya.
Usishike angalau sio ukapata matatizo.
Wewe usinidanganye madude haya.
Utapata matatizo. Tulia.
Eba.
Aisha, Aisha,
Abe anti. Kwani kuna nini anti? Kaa hapo nakuja.
kitambaa kipo wapi?
Kitambaa nilikiacha ndani.
Nimekupatia ili uvae.
Anti, nilikivua wakati wa kulala.
Ulivua saa ngapi? Usiku. Kwani umevua kitambaa mwanangu? Kile kitambaa ndo ulinzi wako.
Aisha, kwani kuna nini?
Ah, hamna kitu bwana Mima.
Sawa kama hamna kitu.
Umependeza mwenyewe.
Asante.
Ila nimewamisi.
Hata mimi pia nimekumisi rafiki yangu.
Karibu tafute maembe kidogo mgeni yule.
Ah, mimi nimechoka.
Wewe tena. Kama nakujua huku hamna baga wala pizza. Huku maembe, mapelesheni, mandizi.
Aisha.
Kulikoni?
Kitambaa kimepotea.
Kitambaa kimepotea.
Tumekosea nini hapa kijijini eh? Mbona mambo yanazidi kuwa mabaya siku hadi siku jamani?
Bibi, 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 kule katika mti wa mila kule, nimempeleka mgeni wangu kule katika mti wa mila kule, amekufa bibi.
Wapi?
Amekufa bibi.
Hebu kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini hapo polepole.
Eh? Amekufa kule bibi, tukamsaidie, amekufa.
Hii imeshakuwa shida kubwa hapa kijijini. Wakuu nyinyi ndo tunawaomba mtusaidie. Hii mitihani imeshakuwa ni mikubwa mpaka hatuiwezi jamani. Mbona hivi kinatokea kitu gani kikubwa mtoto? Eh?
Saidieni! Saidieni!
Hello guys. Leo ndo siku yetu tunaenda kukamilisha project yetu ya mizimu, mambo ya
Wewe unanitisha bwana.
Ah bwana, haya.
Hai.
Leo tunataka kuaminisha kwamba duniani kuna mizimu. Nawapenda.
Ona.
Ndio ile.
Ah, wow. Ah, wow. Angalia kamdoli kazuri.
Na kana macho yako.
Ile nakaogesha maji aka naondoka nacho mjini. Nasema nacho chuoni.
Lakini si utanipatia mishoga yangu kwenye begi langu.
We Umeshaanza sikupi.
Wewe tena. Haya, tufungue tuangalie na hapo.